Umoja wa Vilabu vya Waandishi wa Habari nchini UTPC kwa kushirikiana na vyombo vya usalama, waandishi wa habari na wadau wa sekta ya habari wamekutana katika mdahalo maalum kujadili masuala ya ulinzi na usalama wa waandishi wa habari kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mdahalo huo uliofanyika jijini Dar es Salaam uliwaleta pamoja waandishi wa habari, jeshi la polisi na wawakilishi wa mashirika yanayojihusisha na haki na uhuru wa vyombo vya habari nchini kujadili mbinu bora za usalama kwa wanahabari pindi wanapokuwa kwenye majukumu yao wakati wa uchaguzi. Akizungumza katika mdahalo huo Agosti 29, 2025, mkurugenzi wa umoja huo Kenneth Simbaya alisisitiza umuhimu wa kuandaa mazingira salama kwa waandishi wa habari wakati wa uchaguzi ili waweze kufanya kazi zao vizuri.
Habari wanapofanya kazi yao vizuri, maana yake tutakuwa na taifa ambalo liko well informed na watafanya maamuzi yao kutoka kwenye informed decision. Waandishi wa habari wasipowekewa mazingira hayo, kuna hatari sasa tukashindwa kupata taarifa zilizo sahihi, misinformation zitatawala na watu watafanya maamuzi kutoka kwenye mambo ambayo ni upotoshi. Kwenye mazingira ambayo kuna technology huwa kuna shida sana.
Naye Onesmo Olengurumwa, mratibu wa kitaifa wa Tanzania Human Rights Defender Coalition, aliwaasa waandishi wa habari kuzingatia maadili ya taaluma wakati wa kufanya kazi zao kwenye kipindi cha uchaguzi.
Waandishi wa habari wamekuwa wakikamatwa, wakati mwingine kuzuiwa kufanya kazi zao wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo tunaona kabisa kwa sababu nyinyi ni wadau wakubwa wa usalama wa uchaguzi, pengine mdahalo kama huu utatusaidia kuweka mazingira mazuri. Tutaomba sana jeshi lako liweze kuhakikisha kwamba hawa wanabakia salama wakati wote wa uchaguzi, kampeni na hata mwisho. Lakini jambo lingine la msingi ni kwenu waandishi wa habari. Ni wasihi tu na nyinyi wakati mwingine, ili muendelee kubaki salama, lazima na nyinyi maintain zile standards za kiuandishi, kwa kujaribu kutokuchukua upande wakati wa uchaguzi. Mnabakiwa mbakie katikati, kazi yenu ni kuhabarisha, kwa sababu ukichukua upande ukaanza kuvaa nguo ya chama fulani, kitokea kwamba kuna mvutano baina ya vyama, na wewe unajumuishwa mle ndani.
Kwa upande wake, mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Camillus Wambura, ambaye pia alikuwa mgeni rasmi kwenye mdahalo huo, alitoa msisitizo kwenye maeneo yanayolenga usalama kwa waandishi wakati wanapotekeleza majukumu yao ya kila siku.
Jeshi la Polisi limejipanga vizuri kuhakikisha kuwa kila mmoja anatekeleza majukumu yake katika mazingira yenye usalama wakati wote. Tunawahakikishia Watanzania wakiwemo waandishi wa habari kuwa Jeshi la Polisi litaendelea kuwa tayari wakati wote kubaini, kuzuia na kutanzua uhalifu wa aina yoyote, na hasa katika kipindi cha uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 na kuchukua hatua haraka.
Hata hivyo, msemaji wa jeshi la polisi DCP David Misime aliwaasa waandishi na wadau waliojitokeza kwenye mdahalo huo kuwa kila mmoja anapaswa kuheshimu na kuthamini taaluma ya mwenzie.
Wajibu wetu wa pamoja, jeshi la polisi na wadau wengine na kila mtu, na hili ndilo wakati mwingine linatufarakanisha, kuheshimu na kuthamini taaluma ya kila mmoja. Mwandishi ni kuthamini kwa taaluma yako na ueledi wako, kwamba huyu ana taaluma yake, na taaluma hiyo ndio inatuwezesha mimi polisi kufikisha habari nzuri kwa jamii kwa haraka na kwa upana mkubwa. Lakini na wewe mwandishi uniheshimu kwa taaluma yangu. Nikikwambia mwisho wako usipande hii stage, mimi ndio mtaalamu wa usalama, ujue kwamba ni kwa nini nimekuambia hivi.